Haya, welcome, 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 welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Nakuletea vitu hot cake, vitu moto moto. Nataka kuwauliza hapa, umeona watu, kuna Ken, kuna Mbaza ambayo alikuwa amekaa na bibi 4 years, kuna watoto wawili, watoto wote si wake. Tuko na Ken ambaye alioa Mtanzania, amekaa nayo 10 years, watoto wote tatu si wake. Hii dunia kumbe kuna mambo sana. The world has issue. Dunia kuna vituko. So ndo unapata wanawake wanaita wanaume maumbwa, unapata wanawake wanaita wanaume mashetani. Je, unapata wanaume wanaita wanawake mashetani, unapata wanaume wanaita wanawake maumbwa, malaya. So mi nauliza hapa kwa hii situation, hii video, hizo video ukitaka kupata, enda kwa Big Man Steve Comollet Flavor, utapata hizo video zote ziko pale, ambayo bilianza mpaka mwisho. Mmoja anaitwa Ken, mmoja anaitwa Baza, ambayo mabibi zao wamepatikana wamekaa muda refu na wanawachiti. So mi nauliza swali, katikati mwanaume na mwanamke nani shetani? Katikati mwanaume na mwanamke nani umbwa? Katikati mwanamke na mwanamume nani malaya? Katikati mwanamke na mwanamume nani mjinga? Katikati mwanamke na mwanaume nani kumbafu? Katikati mwanamke na mwanaume nani useless? Kwa sababu gani? Hizi vitu inatendeka kwa mwanaume, inatendeka kwa both side, kwa mwanaume kwa mwanamke. Hizi vitu inatendeka kwa wale ambao wameoa, kwa wale ambao iko dating, kwa wale ambao iko come and stay. Hizo kumbafu kama hizi inatendeka. Unakaa na huyu mtu mwaka hizo zote, umemuoa kwa sheria, unamjua ni bibi yako, kumbe unampata anaanya nje. Watoto unalisha wale, watoto unafundisha wale, watoto unavalisha wale, si wako, ni jamaa fulani. Na huyo jamaa wako, na huyo jamaa pia unapatikana ako na bibi yake. So nani mjinga, nani kumbafu? Ujinga na kumbafu na malaya na umbwa inaingia station ambayo ni nani amefanya na amefanya kwa sababu gani na imetendeka kwa sababu gani. Ni hayo ndio italeta ujinga na italeta ukumbafu. Na mimi nawaambia hakuna mtu anaweza zuia umalaya na hakuna mtu anaweza zuia cheating kama si mwanaume. Mwanaume ndo mtu anaweza zuia hizi vitu zote. Mwanaume ndo, mwanamke ndo mtu anaweza zuia hizi vitu zote, na mwanamke ndo mtu yote anaweza kubali hizi vitu zote. Kwa sababu gani? Mwanaume hawezi enda kutongoza mwanaume, mwanaume ataenda kutongoza mwanamke, na mwanamke ndo ataingia kwa hiyo box, na mwanamke ndo anaweza kataa kwa hiyo ingia hiyo box. Mtu yoyote anaweza kataa mambo ya zinaa, mambo ya umalaya, mambo ya cheating ni mwanamke. Ndio maana kwa Quran yetu, kitabu yetu takatifu inasema, ukisoma Suratul Nas, yani suratu wanawake, inasema zinaa ni wanawake. Wanawake ndio tatangaza zinaa sana, na wanawake ndio nafanya zinaa sana, na wanawake ndio nafanya umalaya sana, na wanawake ndio nafanya cheating sana. Hiyo ni Qurani imeeleza hivyo. Wanawake ndio mwenye kufanya zinaa sana, na wanawake ndio mwenye kufanya umahaba sana, ukahaba sana. Inasema tena uwizi, wanaume ndio watu wa kuiba sana, na wanaume ndio watu wa kuiba sana, na wanaume ndio watu wa kudanganya watu sana. Hizo inafanyika kwa wanaume na wanawake. Ndio maana mambo ya zinaa wanawake imeanzia nayo. Zinaa imeanza na wanawake. Walislamu imeanza na wanawake. So vitu kama hizi inatendeka kwa sababu ya wanawake. Hawa wanawake mnaona hapa, mmoja ni Mkenya, mmoja ni MTZ. Na vitu ambao wamefanya.
Kitu ambao wamefanya, kitu ambao wametekeleza ni kitu ambayo ni the same. Ni the same na ni different way. Ule mwingine ako na watoto watatu ambao si wa mwanamume huo wote. Huyo mwingine ako na wawili na ambao si wote. Ule mwingine amekaa mwaka 10, ule mwingine amekaa mwaka 4. So kitu tunawaambia, nawaambia hao watu, hao wote, shetani kwa upande wa kuzini ni wanawake. Shetani upande wa kucheat ni wanawake. Shetani upande wa kufanya ukahaba ni wanawake. Shetani upande wa kuiba ni wanaume. Shetani upande wa kunyonga, robbery ni wanaume, ndio mashetani huko. So kila mtu iko na tabia zake, kila mtu iko na dhambi zake. So wanawake ambao wanasema wanaume ni shetani, wanaume ni waumbwa, hapana. Nyinyi ndio mashetani, nyinyi ndio maumbwa ikifika upande wa relationship, upande wa mapenzi. Kwa sababu gani? Nyinyi ndio unaweza mwambia, ukimwambia mtu uko na bwana, mimi niko na bwana, sitaki mambo yako. Huyo jamaa atakufuata, akikufuata utamletea bwana yako, mwambie huyu anakusumbua. Simple like that. Lakini wewe unaingizwa box, unasema hauna bwana, hauna mtoto, uko single, unasema kila kitu bila wewe uko single, lakini wewe unajua, unajielewa, hauko single wala hauko hivi na hivi. Ni ujinga zote unafanya, unadanganya ili upate kitu ulikuwa unataka. Saa ingine unapenda ule kwa sababu ya pesa zake, hela zake, kwa sababu unampenda kwa sababu ya mavazi yake, kwa sababu unampenda kwa sababu ya appearance yake, bila anakuwa handsome au ni nini ugly bila unampenda. Au saa ingine unampenda kwa sababu ya kifua yake, unampenda kwa sababu ya gari yake, unampenda kwa sababu kuongea kwake, vitu kama hizi upuzi upuzi, ujinga ujinga. So unanipata? Wanawake upende usipende ambao wana watch hizi vitu. Kwa upande ya zinaa, upande wa cheating, upande wa kahaba, nyinyi ndio number one. Na nyinyi ndio chanjo. Na nyinyi ndio watu wanaweza maliza hii kitu. Na nyinyi ndio watu ambao wanatangaza hii kitu. Wao umeshaona Koinange Street au umeshaona mbali yoyote ukahaba unafanyika? Umeona mwanaume amesimama huko nje anatafuta mwanamke? Ni wanaume, wanawake ndio wanasimama huko nje wanatafuta wanaume ili wapate, na hao ndio wako wengi dunia mzima. Wanafanya hizi ukahaba kwa sababu wako wengi, hakuna watu wa kuoa. Wanafanya hizi kwa sababu wako expensive na hakuna wale ambayo wako ready kutoa hiyo expensive. Wanafanya hizi kwa sababu mahitaji yao ni nyingi sana. Wanafanya hizi kwa sababu gani? Vile wanacheat ifai. Unapata mwanamke ameolewa, amekaa, anaenda kucheat kwa sababu ule amfei nini? Hana pesa ya kutosha, ampei time, amfanyie vitu simple simple thing, nonsense nonsense things. Hizo ndio vitu hao wanapanda. Ampigi story na yeye, akai na yeye, yaani vitu kama hizo. Ndio anapea, anaenda akakudanganya kwa kitu. So kitu tulikuwa tunaongea, na pia unajua ukiongea lazima uingie ndani, uingie deep, uingie pande hii na pande hii, ile watu understand kwa nini hizi vitu vinafanyika hapa. Kitu tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunaongea juu ya hao wanaume, hao wanawake ambao wametendewa dhambi na wanawake hao, wametendewa chafu na wanawake hao. Hawa wanaume unaona hapa, mtu ako na watoto watatu anajua ni zake na si zake. Shetani kubwa hapo ni mwanamke. Mtu ako na watoto wawili anafikiria ni zake na si wake. Shetani kubwa hapo ni mwanamke. Amemficha kwa hiyo muda zote. Amekaa na mwingine 10 years, mwingine amekaa na mwingine 4 years. Alafu watoto amejua si ya huyu bwana. Anajua watoto si ya huyo. Alafu anasema watoto ni wake, kila kitu ni wake. Hiyo si ni ukumbafu hali ya juu sana. Hiyo si ni ukahaba juu ya juu sana. Hiyo si ni usaliti juu ya hii sana. Sio ni uchafu sana. Alafu inakuja kugunduana. Alafu hawa ndio watu wa kwanza kukutukana wanaume. Hawa ndio watu wa kwanza kublame wanaume. Hawa ndio watu wa kwanza kulala wanaume. Nyinyi wanawake kwanza ujiangalie. Mavazi haujui kuvaa. Unavaa uchi, unatembea kwa barabara. Na unajua kuwa kwa barabara hautakutana wana malaika wala hautakutana wanyama hawana akili. Utakutana wanaume ambao wako na akili na wako na tamaa zao. Mavazi wanavaa vibaya. Kuongea wanaongea vibaya. Kutembea wanatembea vibaya. Kudanganya wanadanganya vibaya. Anakudanganya na kudanganya na kumbe anajua ukweli kwa hapo. Ni nyinyi tu wanawake. Hizi dhambi zote nyinyi mnaongeza hapa duniani.
Chanjo zake nyingi sana inatangazwa na wanawake. Wanawake wanawacha dhambi nyingi sana, hizi dhambi ya cheating, dhambi ya zinaa, dhambi ya kugawagawa hizi ugonjwa ni wanawake. Mwanamke ako ready kupiga mankato, kupaga marashi, kupaga mwanamke ako ready kupiga mankato, kupiga marashi, kuweka makeup, kuenda harusi ya rafiki yake. Na hizo vitu hawezi piga makeup, hawezi piga marashi, akae kwa nyumba kwa bwana yake aone hizo vizuri. Mwanamke ako ready kuvaa miniskirt kuenda job. Na hawezi vaa miniskirt akae nayo kwa nyumba yake bwana yake aone. Mwanamke hako ready kutingiza matako nje akitembea nje kwa wanaume wengine aone, lakini hako ready kutingiza hiyo matako yake kwa bwana yake aone. Mwanamke hako ready kuongea na wanaume wengine kwa sauti nyororo, sauti ya pole, na hako ready kuongea na sauti nyororo kwa bwana yake. Hako ready kufanya hizi things outside the house. Ako ready kufanya hizi vitu vizuri nje ambao sasa nakuwa haramu. Hako ready kutekeleza hiyo ubaya huko nje, lakini hako ready kutekeleza kwa bwana yake. Ndio unapata wanaume wengine wanaenda kucheat. Like the video, share the video, subscribe the channel.